Je, umeshawahi kuvuta taamuli na kufikiri namna ambavyo asili inavyofanya kazi? Na wakati mwingine maji yenyewe kama kitu cha asili yanatumia muda wake kujisafisha. Yanapojiona ni machafu, yana njia zake ya kujisafisha. Maji yatazama ardhini na kupita katika miamba yanapojiona machafu na kupenya katika matabaka tofauti tofauti ya udongo na mchanga. Na napenda kufikiri kile ni kipindi cha maumivu, na namna yanavyopita kule ardhini, uchafu wake unaondoka taratibu taratibu, na maji yatafanya kile kitendo, maana yana haja ya kujisafisha, na yatakwenda mpaka chini kabisa, yatakaa kule kwa muda fulani mpaka yamekuwa masafi na mpaka yapate tena fursa ya kutokeza ardhini kwa njia ya chemichemi. Basi maji yale yatakuwa ni masafi, maana yamekwisha kujisafisha. Na njia nyingine ya pili ya asili ya maji kujisafisha ni kupitia miali ya jua. Basi maji yale yatajiweka katika mwangaza wa jua na miali ya jua itayachoma yale maji, na ninapenda kufikiri hicho ni kipindi cha maumivu. Maji yatachomwa na mpaka uchafu wake utaondoka. Yataendelea kuchomwa na taratibu taratibu, yakisha kuchomwa vya kutosha, yataanza kujiengua na uchafu wake, alafu yataanza kuhama kutoka katika hali ya kimiminika, yataingia katika hali ya mvuke na yatapanda juu, yakiachana na ule uchafu mpaka mawinguni. Yatakaa kule kwa muda fulani mpaka usafi wake umetimilika, halafu baadaye yatashuka tena maji chini yakiwa masafi kwa njia ya mvua, uchafu wake ukiwa umeondoka. Na katika ile hali ya usafi, maji yanapogusana na ardhi, ndiposa mimea huchanua, ndiposa madhao huchipua, ndiposa uhai urejea na wanyama kufurahia hali ya usafi wa maji. Na ninapenda kufikiri mwanadamu ana njia hizo hizo za kujisafisha. Mwanadamu akigoma kwenda ardhini, akigoma kujishughulisha mwenyewe, kushuka chini kabisa, kujisafisha na tabia zake chafu chafu kama maji yanavyofanya, akakaa kule na kuondoa uchafu wake ambao ameukusanya. Manake kuna uchafu katika roho zetu, kuna uchafu katika fikra zetu, kuna uchafu namna tunavyoendelea kuishi. Tukigoma kama maji kushuka chini ardhini na kunyenyekea katika miamba, na ni kipindi hiko ni kipindi cha maumivu. Tukigoma kufanya hivyo, siku moja tutashushwa wenyewe na tukakaa kule tusirudi tena, manake tunakuwa ni wachafu. Dunia yenyewe itatuchoka, itatufikia pahala fulani, ili sasa viumbe vingine wapya waje. Na mimi kudhani, nafikiri kudhani hivyo. Na wakati mwingine unaweza kulazimishwa ujisafishe, yatakuja maradhi kwa sababu ulikuwa unakusanya uchafu kwa njia ya vinywaji na pombe, labda na sigara. Utashushwa chini na hali ile, utaletewa maradhi. Wakati mwingine ni wakati huo wa kujisafisha, mwili unakukumbusha kwamba umekwisha kuingiza uchafu fulani fulani. Aha, lakini wale watu werevu ambao nawaita ni watu wenye bahati, hawasubiri vipindi hivyo, wao hujitoa kama maji nje wapate mwangaza. Huu ni mwangaza kutoka mbinguni wa kusafisha. Mwangaza ule unachoma choma kila aina ya uchafu ndani ya mtu, ili mtu ahame kutoka katika hali ya ugumu wa moyo wake na roho yake iwe katika hali ya kimiminika, ili iweze tena kupanda juu kumrudia Mwenyezi Mungu jalia, kama maji yanavyofanya. Watu werevu wenye bahati hujitoa kama maji namna hii, wachomwe na miali ya jua ya mwangaza wa Mwenyezi Mungu, alafu uchafu uchomwe chomwe ndani ya watu hao, alafu watu wale wawe wasafi tena, kama maji yanavyochomwa na kuhama katika hali ya kimiminika yakapanda katika hali ya mvuke kumrejea Mwenyezi Mungu jalia, yakae kule yashuke tena yakiwa masafi na kuirutubisha ardhi. Ndivyo hivyo na binadamu akiruhusu mwangaza wa Mwenyezi Mungu muingie na kuchoma choma aina ile ya uchafu ndani yake, roho ya mwanadamu huruka ruka kama ndege warukavyo angani kumrudia Mwenyezi Mungu jalia, Kisha inakuwa safi, inarudi chini na kurutubisha viumbe vilivyopo angani. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu Wakatabahu Fakir, na yuka huku nikiweseka kiwendwazimu. Naam.